Hali gani mpenzi mtazamaji wa Busokelo TV? Yes, karibu sana katika kipindi chako chema kabisa, kipindi cha Ufahamu, kipindi ambacho kinaangazia katika kukuza ufahamu katika yale mambo ambayo tulikuwa tukiyafahamu kwa uchache ama hatuyafahamu kabisa. Basi kupitia kipindi hiki unakuza ufahamu wako na kuyajua kwa undani pia. Okay, ni picha gani inayokuja akilini mwako unaposikia kwa habari ya mnyama tembo? Bila shaka wapo wanaofikiria kwamba tembo ni mnyama mkorofi, katili, jeuri, na wakati mwingine tembo anahesabiwa kwamba ni hatari kwa maisha ya binadamu. Zipo kesi kadhaa zilizowahi kuripotiwa tembo kujeruhi na kuangamiza watu. Lakini wapo wanaomtazama tembo kama ni mnyama rafiki, mnyama mstaarabu, mnyama ambaye anaweza kuwa msaada. Mfano, nchi ya Thailand humtumia tembo katika shughuli zao za kijamii, shughuli zao za kawaida za kila siku na pasipo madhara yeyote yale kuwapata. Lakini si kilichonileta kwa siku ya leo. Siku ya leo katika Ufahamu tunakwenda kutazamia sifa ya kipekee ya mnyama huyu anayefahamika kama tembo, sifa ya kubeba huzuni. Hakuna asiyejua kuwa maisha ya pori ni maisha ya mshike mshike na maisha ya kuto kulala kabisa. Ni maisha ambayo wanyama huchangamka nyakati zote. Wapo wanyama ambao wanawindwa kila sekunde, na wao huwa macho wakitazama maadui zao ni wapi watakakotokea ili waweze kuwakimbia. Lakini wapo wanyama ambao wana sifa za kipekee, mfano wa tembo, mnyama mwenye umbile kubwa lakini pia uzito wa juu. Bila shaka kwa umbile hili unaweza kudhani pia tembo ana moyo mkubwa katika kuyavumilia mambo mengi yanayomkabili. Utofauti ni kuwa tembo ana uwezo wa kuibeba huzuni kwa muda mrefu na hata yeye mwenyewe akasikitisha zaidi pindi ambapo anapokumbana na jambo litakalomfanya kuwa na huzuni zaidi. Kabla ya kukusimulia ni kwa namna gani tembo hufanya mazishi ya tembo mwenzao anapokufa, kwanza nikusimulie kuwa tembo hubeba mimba kwa kipindi cha miezi 22. Huenda hii ikawa ndio sababu ya kuwafanya waomboleze katika namna ya kipekee zaidi. Inapotokea mmoja kati ya tembo amekufa, hasa akiwa na umri mdogo zaidi, basi huzuni yake huwa kubwa zaidi. Na tafiti zinaonyesha kuwa msiba wa tembo mmoja huweza kuhuzuliwa na zaidi ya tembo 20. Na wakati huo tembo hao huwa katika hali ya utulivu zaidi, wakiwa wameinamisha mikongojo yao chini, huku wakiubeba mwili wa yule tembo aliyekufa na kusogeza taratibu mpaka katika eneo la maziko. Wanapofika eneo hilo, basi kama unavyoweza kushuhudia katika kideo, ni kwamba wataanza kumfukia tembo huyo taratibu kwa vumbi lililopo katika eneo hilo. Na baada ya hapo, wanasayansi hudai kuwa tembo wana uwezo wa kukaa eneo hilo ndani ya dakika 40, na kisha baada ya hapo hutawanyika kwa huzuni kubwa. Okay, tukutane katika wakati mwingine tena, na hii ni Busokelo TV. Katika siku ya leo tulikuwa tukikuza ufahamu. Nikutakie wakati mwema, lakini kubwa zaidi usisahau kugusa alama ya subscribe, okay?